Harmonize ameamua kufunguka na kuwajibu wale wote ambao wanadhani kwamba kuna mchezo umefanyika katika views ambazo zimepatikana kwenye wimbo wake wa Mdomo ambao video imetoka jana. Huu ni wimbo aliomshirikisha Ibra ukitoka kwenye albamu yake ya High School iliyotoka mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2021. Sasa Harmonize amekuja kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuwa na discussion kubwa huko mtandaoni, wengi waki question hizi views. Inawezekanaje mtu kupata views zaidi ya milioni 1.3 ndani ya sekunde 20 na kitu tu? Yani haijafika hata dakika moja tayari views milioni 1.300,000 plus zimepatikana. Sasa hapa Harmonize anakuja na majibu ya wajibu wale wote ambao pengine wamekuwa wakijiuliza na kudhani kwamba kuna ujanja ama pengine wamenunua views. Ameanza kwenye sehemu ya kwanza, lol, akimaanisha laughing out loud, them never value hard working, kwa maana ya kwamba wao hawajawahi kuthamini uchapakazi. Them never appreciate your talent, kwa maana ya kwamba wao hawajawahi kukubali kabisa kipaji chako. Jitihada kisa tu umetokea mtaani, fikra zimezeeka, wamekariri alitakiwa afanye fulani, wewe hufananii kisa umetoka mtaani. Sikiza wanangu huko mtaani, tell them this is our time. Ametusi hapa, acha watoto wa kimaskini tutambe, tulinyanyasika kwa muda sana. Kwa hiyo unataka kuniambia Konde Boy ndo ana hela kuliko wasanii wote duniani? Kocha, mbona leo mkali? Another anthem tomorrow, your favorite artist featuring Bad Boy Bakhresa. Akaweka emoji za kucheka hapa pia. So hapa anasema mbona kocha, sijui huyu kocha ndo nani ambaye anamwambia vipi, mbona umekuwa mkali, kwamba Konde Boy ndo ana hela kuliko wasanii wote. Kwa kuwa inavyosemekana kwamba amenunua views. Ameweka sehemu ya pili hapa, anasema Konde Boy ndo msanii mwenye hela kuliko wote Tanzania na Afrika Mashariki. Kumbe uzuri tumelelewa na mama wa kambo, masemango mara punguza tonge, katikati ya msosi unaambiwa ukapulize moto, haina kususa ili mradi ushibe. Kwa hiyo hizo kelele tushazizoea. La msingi na linaloliwakilisha taifa zaidi ni history imeandikwa, alafu acheni kuchafua habari zinazolibeba taifa. Aibu sawa na leo umshambulie Mwakinyo eti kapokonywa mkanda wakati heshima ulikuwa ukipata na wewe Mtanzania. Akaweka hapa sekunde, I mean dakika 37, hashtag teacher. Sasa ameandika hivyo, alafu kwenye sehemu ya mwisho ameweka kipande cha interview ambayo aliifanya huyu anaitwa Kim Kaido, ni jamaa ambaye amekuwa akisimamia YouTube channel za Wasafi kiujumla, Diamond pamoja na wasanii wake. Na hapa Kim alikuwa akifanyiwa mahojiano na Kerry Mastori TV na akawa anazungumza kuhusiana na masuala ya kununua views na nini. Hebu sikiliza hiki ambacho Harmonize amekiweka, kipande kifupi sana cha interview hii ya Kim Kaido na Kerry Mastori akizungumza kuhusiana na masuala ya watu kununua views.
Kuhusu kununua views iko kitu YouTube chenyewe haruhusu kabisa zinazozifanya. Yeah. Kuhusu kununua views iko kitu YouTube chenyewe haruhusu kabisa.
Sasa Harmonize ameweka kipande cha interview hiyo ya jamaa wa digital, hapa anamzungumzia Kim Kaido ambaye amekuwa akisimamia YouTube channels na platforms za social media za Wasafi. Alafu akaandika, sema wewe kaka mkubwa, nadhani tushamaliza sintofahamu. So hapa anaweka hiki kipande kufunga mjadala kwamba masuala ya kununua views YouTube hayawezekani. Kwa hiyo anamaanisha kwamba hizo views ambazo mmeziona kwenye wimbo wake wa Mdomo ni legit, ni halali kabisa, ni views ambazo zimepatikana kutokana na watu kutazama kazi yake zaidi. Anyway, una nini la kusema hapo kwenye sehemu ya comment? Kwa sababu hiki ni kitu ambacho sasa hivi kimekuwa na discussion kubwa sana huko mtandaoni. Nitaenjoy sana kusoma maoni yako, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.